Yes, Irene.
Baby, mbona ninakupigia, mbona muda wote yani mpaka sasa hujafika? Baby, nini shida?
Da, I'm sorry to tell you this kwamba kuanzia leo mimi na wewe naomba tuachane.
Baby, hebu kuwa serious basi. Mimi sikuelewi. Unamaanisha nini?
Yeah, I'm serious now. Naomba usiwapigie simu ndugu zangu. Na ikiwezekana hata namba yangu kama vipi futa.
Baby, hebu acha utani, acha utani.
Yeah, niko serious and I'm very sorry kwa hilo.
Baby, hello. Hello.
Mmoja wa wakati mgumu sana ambao watu wengi wanaopitia ni baada ya mahusiano yao kuvunjika. Mara nyingi unaweza ukawa katika mahusiano na mtu na mkaishi vizuri, mmependana na mambo yanaenda vizuri, lakini baada ya mahusiano kuvunjika kunakuwa na changamoto kubwa sana. Na kuna watu ambao wamepoteza kabisa mwelekeo wa maisha yao baada ya mahusiano yao kuvunjika. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba baada ya mahusiano kuvunjika kuna hatua ambazo lazima uzipitie, na ndizo ambazo nataka nikufundishe leo, kwa sababu ukiweza kujua namna gani uzipitie hatua hizi zinaweza kukusaidia sana kujua kitu gani ukifanya, lakini pia kwa haraka namna gani unaweza ukarudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu mahusiano yanaweza yakapoteza hata morali yako ya maisha. Kuna watu ambao wamejinyonga kwa sababu ya mahusiano yao kuvunjika. Kuna watu ambao wamepoteza kazi kwa sababu ufanisi wao ulipungua. Kuna watu ambao wameshindwa kabisa kujithamini tena kwa sababu ya mahusiano yao kuvunjika. Kwa hiyo mahusiano yanapovunjika lazima ujue unatakiwa kufanya nini, na hiki ndicho kitu ambacho ningependa kukifahamu. Sasa yuko mtaalamu mmoja wa mambo ya saikolojia anaitwa Elizabeth Kubler-Ross, ambaye yeye alionyesha kwamba kila mahusiano baada ya kuvunjika unapopoteza kitu, kwa maana nyingine inawezekana yasiwe mahusiano tu ya kimapenzi, lakini umepoteza ndugu, pengine amefariki au chochote kile. Unapokuwa na loss, unapokuwa umepoteza kitu fulani, kuna hatua tano ambazo mtu anazipitia. Lakini leo ningependa kuongea katika mtazamo wa kimahusiano ya mtu pengine na mtu wake wa karibu. Sasa cha kwanza kabisa ambacho utakipitia tunaita denial. Denial ni ile hali ya kukataa, kutokukubali kuamini kwamba hili jambo limetokea. Ndio unakuta mtu labda ameachana na mtu, unakuta mtu anasema no, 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 hapana, huyu anaigiza tu, najua atanipigia tu, najua atanitumia tu message. Uamini kama kile kitu ni kweli kimekwisha kutokea, unaikataa ile hali ndani yako. Unakuta mtu anaanza kusema hapana, hii this is not serious, you are not serious, ni kweli hili jambo limekutokea. Wiki chache zilizopita kuna mtu alikuwa anamfanya counseling, akawa ananiambia jinsi ambavyo alikwenda kumwambia mchumba wake kwamba wataweza tena kuendelea mbele. Anasema alipomwambia kwanza akaanza kucheka, akasema no, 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 you are not serious. Lakini alikuwa yuko serious kweli kweli. Na baadaye kilichotokea hakuamini kabisa kama kimetokea, alikuwa haamini ile hali. Kwa hiyo cha kwanza kinachotokea ni hali ya kukataa, kukataa ule uhalisia, denial, tunasema denial syndrome. Unakataa. Wakati mwingine hata kama umepoteza ndugu, labda amefariki, wakati mtu anasema haamini kama kile kitu kimetokea. Ni kama vile unaona kama unaota ndoto katika maisha yako. Hii ni hatua ya kwanza ambayo unaipitia inapotokea swala la kupoteza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Lakini hatua ya pili inayotokea, tuna kitu tunaita anga, hasira. Inaanza sasa unapotoka katika ile hali ya kutokuamini, unapoanza kuona kama kuna uhalisia fulani, hasira zinaanza kukupanda. Sasa hizi hasira ziko za aina mbili. Kuna hasira ambazo ni unajielekezea wewe mwenyewe, unaanza kujichukia, unaanza kujiona kabisa kwamba mimi sifai, nilifanya uamuzi ambao haukuwa sahihi. Hivi kwa nini nilianza naye kuongea naye kwenye mahusiano? Unaanza kujichukia, unaanza kuchukia maamuzi yako, unaanza kuchukia hatua ambazo umezichukua, unaanza kuchukia vitu ambavyo umekuwa ukifanya. Lakini cha pili, unaanza kuwachukia watu. Umeshakutana na mtu ambaye ameumizwa kwenye mahusiano, wakati mwingine anakuwa na hasira, anabadilika. Ukiwa na bosi ambaye ndio ametoka kuumizwa kwenye mahusiano, au ukikuta mtu yuko kwenye biashara na ametoka kuumizwa kwenye mahusiano, hasira zote anaanza kukuhamishia wewe. Kwa hiyo unakuta watu wengi wana behave katika namna isiyo kwa kawaida. Wakati mwingine mtu inawezekana umuelewi, ana hasira hasira za ovyo ovyo, ni kwa sababu tu unakuta pengine ni kwa sababu kuna changamoto katika mahusiano ambayo amekuwa nayo. Lakini cha tatu tunaita bargaining. Bargaining ni ile hali ya kuanza sasa kufikiri kwamba sasa nafikiri niko tayari kufanya chochote. Ndio maana unakuta hapa mtu anamwambia mwingine kwamba sawa, lakini akigundua kwamba labda pengine wameachana, wamekasirika kwa ajili ya jambo fulani, unakuta anamwambia basi sawa, tutarekebisha, niko tayari kujirekebisha, niko tayari kuacha kitu fulani. Ndio pale unasikia mtu anakuambia basi huu ulevi nitaacha bwana, basi hili jambo fulani nitaacha. Kwa nini anajaribu kubargain? Na bargaining simple anachomaanisha ni kwamba unatamani kurejesha Ule uhusiano. Sasa bargaining ikishindikana, kinachofuata kinakuwa ni depression. Depression ni ile hali ya kuwa na msongo wa mawazo wa ndani sana. Unaanza kuona kama vile una huzuni ndani yako, unaanza kuona kama vile huwezi tena kuishi, unaona haustahili kuishi, unaona hautafanikiwa tena. Ni hali ile ya kuona kama unajikataa, ndipo hatua ambayo inafuata. Na hatua hii ndio watu wengi unakuta wanachukua maamuzi ambayo sio mazuri kuhusiana na maisha yao. Kuna wengine ndio wanajinyonga hapa, kuna wengine wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kuna wengine wanaandika hata message ya kutisha watu, vitu kama hivyo. Lakini hali ya depression inatokana na baada ya kuona umejaribu kubargain, umembembeleza mtu, umejaribu kumnunulia vitu, umejaribu kutafuta watu wakaongee naye, umejaribu kufanya upatanisho, imeshindikana. Hatua ya mwisho kabisa inaitwa acceptance. Acceptance ni hali sasa unakubaliana na hali halisi. Tunasema you embrace the change. Unakubaliana kwamba hiki kilichotokea siwezi nikakibadilisha. Hiki kilichotokea kimekwisha kutokea. Nataka nifungue ukurasa mpya wa maisha yangu. Acceptance maana yake ni kwamba unaamini you can start over again. Unaamini unaweza ukaanza upya. Unaamini kwamba I can live, I can survive without her or without him. Naweza nikaishi bila yeye. Hapo unakuwa umeaccept. Sasa hizi ni hatua ambazo utazipitia mahusiano yanapovunjika. Unachotakiwa ujue ni kwamba kadiri ambavyo unavuka kwa haraka kwenye kila hatua, ndivyo kadiri ambavyo maumivu yako yatakuwa ya muda mfupi. Sasa kuna watu ambao wanakaa eneo moja muda mrefu sana. Unakuta mtu anakaa kwenye hasira muda mrefu. Ndio wale watu unakuta wanasema mimi sitamwamini mwanamke yoyote, mimi sitamwamini mwanaume yoyote. Ukimfanya kitu anakumbuka kile kitu, anakukasirikia na wewe. Kuna watu ambao wameingia kwenye mahusiano wakiwa hawajavuka mpaka kwenye eneo la acceptance. Unakuta bado yuko kwenye eneo la anger. Kwa hiyo unaingia naye kwenye mahusiano mnagombana kila siku, kwa sababu ni kwamba bado wakati ametoka kwenye mahusiano yaliyopita hajavuka mpaka afike huku kwenye acceptance mwishoni. Unakuta bado yuko kwenye eneo la anger. Au mwingine anaingia kwenye mahusiano akiwa bado yuko kwenye depression. Kwa hiyo unakuta mtu ameingia kwenye mahusiano akiwa hajithamini, hana furaha, matokeo yake hata na wewe ufurahii yale mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hajavuka kufikia hatua ya mwisho ya mahusiano. Kitu kikubwa ambacho ningependa kukushauri ni kwamba usiingie kwenye mahusiano mapya kabla hujamaliza kufika kwenye hatua hii ya tano. Ukiingia kwenye mahusiano mapya katika eneo lolote kati ya haya, itakuathiri sana na inaweza ikafanya mahusiano yako yasiwe mazuri. Sijajua, pengine ningependa kusikia kutoka kwako. Je, umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu na ikatokea changamoto ya kuachana pengine na ukapitia hatua yoyote kati ya hizi? Au pengine sasa hivi kuna hatua mojawapo unapitia, au kuna mtu unamfahamu anapitia hatua hii? Niandike hapo chini kwenye comment na mimi nitakuwa tayari kukusaidia zaidi na tushauriane namna gani tunaweza tukafurahia mahusiano yetu. See you at the top.